Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaomiliki silaha kihalali wamepewa siku 90 kwenda katika vituo vya polisi na kuhakiki silaha zao na kukaguliwa ili silaha zao, huku wale ambao wanaomiliki kinyume cha sheria kutakiwa kuzisalimisha silaha hizo mara moja, ambapo baada ya kuisha kwa muda huo operesheni kali dhidi ya wamiliki wa silaha itafanyika. Taarifa ya Hamisi Suleiman inasomwa hapa studio.
Hatua hiyo inatokana na kuongezeka kwa matukio ya ujambazi kwa kutumia silaha, huku baadhi ya silaha zilizokamatwa katika matukio ya ujambazi zimeonekana zinamilikiwa kihalali na baadhi ya wananchi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa huo, Paul Makonda, ametoa agizo hilo katika mkutano wa pamoja na makamanda wa polisi kutoka Temeke, Kinondoni na Ilala na kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro.
Wataanza hili zoezi tarehe 1 mwezi wa 4 na tarehe 1 mwezi wa 7 tutaendesha operation. Kwa maana nyingine ya kwamba yule ambaye atakuwa hajatumia hizi siku 90, maana yake ni miezi mitatu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7, yeye tutaamini ya kwamba matumizi ya silaha hizo ni kinyume na kile ambacho kilikusudiwa kwa kutoaji wa kibali.
Tuna kila sababu ya kutekeleza yale aliyotoa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tuna taarifa za kutosha kuhusiana na wale wote walio na hizi silaha.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limemnasa msambazaji mkubwa wa dawa za kulevya katika Afrika Mashariki na Kati, Hussein Mohamed Halili, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu. Halili alitiwa mbaroni baada ya kupatikana kwa taarifa za siri kutoka kwa wananchi wema, ambapo aliwekewa mtego baada ya kukamatwa mshirika wake Benson Muro Charles, ambaye alikamatwa na kilo 1 ya dawa hizo aina ya heroin zenye thamani ya shilingi ya mamilioni ya pesa.
Baada ya kumtilia mashaka, tulipomkamata tukamkuta na hayo madawa ya kulevya. Alipohojiwa akasema, jamani, mimi ni kweli nimetumwa na bosi wangu. Sasa kwa sababu hili jina la Hussein Mohamed Halili linafahamika, tukamuuliza yuko wapi? Akasema yuko kwenye kituo cha mafuta ananisubiri. Kwa tulipokwenda tukamkuta, alipoiona ile pickup akakimbia kuja kuchukua mzigo, tukawa tumemkamata.
Fauzia Yusuf, Channel 10.